Anatusubiri. Sikia nyimbo tamu, umfungulie, ukitii wito wake, takaa na wewe. Mfungulie moyo, aingie ndani, atakikitembea, yu pamoja nami. Sikia nyimbo tamu, umfungulie, ukitii wito wake, takaa na wewe. Sikia nyimbo tamu, umfungulie, ukitii wito wake, takaa na wewe.
Nani anayebisha umfungulie? Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu awajalie na azidi kuwaneemesha katika pendo lake.
Amen. Amen.
Nimepata surprise kubwa sana leo kwa mama wangu, mama mchungaji. Mama. Ninapomwona Mama Ngondo, mama wa katibu wetu wa jimbo, Mrs. Ngondo, ninaiona Tunduru. Watu hawa wamefanya kazi kubwa sana Tunduru, wamekaa miaka ya kutosha. Kipindi hicho Tunduru unabishana na simba kama kuku. Simba ni wa kawaida tu, na wakikuotea wanakutandika vizuri, wanakugeuza asusa. Mungu awabariki sana. Wamefanya kazi kubwa, hata sisi tulipofika Tunduru tunafanya kazi ile, ni matokeo ya kazi kubwa waliofanya watu.
Amen.
Walijenga msingi mkubwa sana.
Amen.
Leo matunda ya kazi yenu Mama Ngondo, wapo kina Bakari, wapo kina Rashid. Ni kazi mliyofanya ninyi miaka mingi. Mungu awabariki sana. Lakini ninasikitika kuona viti viko wazi hapo watu wako nje. Sielewi ni kwa nini. Hello. Ni vizuri. Hello. Hii niliwaambia bwana. Sasa ituni vizuri ikae kwenye mwendo wake. Yaani sifarijiki kuona kwamba watu wamekaa nje, viti viko wazi ndani. Alafu unasema umekuja kufanya ibada na unasema umekuja kanisani. Sehemu kubwa ninaoona watu waliokaa nje wanapiatila na simu tu. Yaani umekuja kubeba laana. Ni aheri ukafungasha ukaondoka. Tumeanza kambi kwa amani, tuna furaha, tunahitimisha kwa ushindi. Wewe umekuja unakaa nje kama haujisikii.
Kaa nje, viti vikiwa vimejaa, viti viko ndani, unaambiwa ingia ndani, hutaki. Ona hata mtoto huyu analala, yaani analala maana viti havina nini, amelala kabisa, wewe umekaa nje. Ninaomba kama kuna mashemasi, chukueni jukumu la kuambia watu waondoke. Msilete laana katika sehemu yenye mibaraka.
Amen.
Wengine wako kule wanaota jua. Jamani, wale watu mwambie kama hawataki kuja kanisani waondoke. Msituvurugie kambi hapa, msituletee laana. Hatukuja kutembea hapa. Ujisikii, changanya kwato zako, ondoka ukaabudu na shetani wako huko.
Chezea sisi wewe.
Ibada nayo ni ya kung'ang'anizwa. Viti viko wazi, ingia ndani hutaki, ingia ndani hutaki. Unakaa huko unacheza na aise, ujisikii, ondoka. Kaa nje, viti vikiwa vimejaa, na kaa kwa mpangilio. Tusisumbuane jamani, tukaingizana kwenye makwazo, tukaharibu ibada. Roho Mtakatifu Kiongozi amini Siti ziko mbele hapa, ziko wazi. Mkono tulio wasafiri utupe kusikia sauti ya upole msafiri fuata naongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu tusi. Kuna siti hapa mbele haina mtu. Kuna siti pale haina mtu. Na tukiwagi utupe kusikia sauti. Kuna siti mbele huku, njooni huku mbele. Upole msa. Baba Mtakatifu, jina lako litukuzwe. Tunamhitaji Roho wako atuongoze. Tumekaribia nyumbani, hatuwezi kufika bila wewe. Tunakuhitaji masaa haya, fanya matuo kati yetu. Roho wako aongoze, Roho wako atawale, Roho wako anene na watoto wako, Roho wako ajidhihirishe, Roho wako atakase miili na mioyo yetu. Fukuza kila aina ya nguvu za yule mwovu, kila aina ya mapepo, uchawi, ushirikina, havina nafasi katika eneo hili kwa jina la Yesu. Tangu sasa vitawanyike kabisa, na wewe utawale. Roho wako tunakuhitaji. Kuna watoto wako wana mioyo ambayo bado imejaa giza, hawaoni mbele, wamepoteza matumaini, wanatafuta faraja kutoka kwako, wanataka kuiona njia, wanatamani kuingia nyumbani na kusihi Bwana, shuka utuongoze njia. Ni katika jina lako Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu Tunaomba na kushukuru. Amina. Ni swala la muda tu. Amina. Ni swala la muda tu. Amini. Ni swala la muda tu. Amini. Mwaka wa 1942, wakati vita vya pili vya dunia vikiwa vimepamba moto, kila taifa lilikuwa linajizatiti kwa ajili ya ulinzi na kwa ajili ya kupata watendakazi ambao watalipigania taifa hilo katika pambano dhidi ya maadui zake. Moja kati ya mataifa yaliyoshiriki vita vya pili vya dunia ni taifa la Marekani. Taifa la Marekani lilirecruit watendakazi, wanajeshi, likichukua raia na kuwaingiza kwenye mafunzo ya muda na kuwapatia training iliyowafanya wapate uzoefu wa kuingia vitani wapambane. Moja kati ya watu waliokumbwa katika msako huo ni kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Desmond Doss. Desmond Doss alipoingia katika jeshi la Marekani, akapiga kambi, akaanza mafunzo, akaanza kujifunza. Alikuta vitu vingine ambavyo hakuvielewa, hakuviamini, lakini hakurudi nyuma. Desmond Doss akasema, hapana, kama Mungu ameruhusu niingie kwenye kambi nijifunze, niingie vitani, akasema sitashika silaha, sitashika bunduki. Kwa nini sitashika bunduki? Akasema kwamba mimi nimejifunza, baba yangu tangu nikiwa mdogo alinifundisha usiue, alinifundisha amri 10, nikajifunza mafunzo ya kumjua Mungu wa kweli. Lakini sasa nimeingia huku, ninaambiwa kwamba nishike bunduki ili niweze kuwaua wanadamu wenzangu. Desmond Doss alikataa, akasema sitashika bunduki, ila nitakuwa nina bunduki moja, si nyingine bali ni Biblia. Kitendo cha Desmond Doss cha uaminifu na uadilifu katika jeshi la Marekani, katika kambi, kilimfanya achukiwe na wanajeshi wenzake. Desmond Doss ilipokuwa ikifika siku ya Sabato, Desmond Doss alikuwa anaomba ruhusa aende kanisani. Kitendo kile kiliwauzi baadhi ya makanali na majemedari waliokuwa wanasimamia kambi ya jeshi, wakasema wewe umekaribia kushindwa na hauwezi ukafika popote. Lakini haitoshi, wanajeshi wenzake wakamwambia Desmond Doss, sikiliza, wewe tunakuhakikishia kwamba tutakapofika vitani hautarudi. Ukishindwa kuuawa na maadui, sisi wenyewe tutakuua. Kanali mmoja akamnyima ruhusa Desmond Doss ya kwenda kanisani, lakini siku moja akaja mkuu wa majeshi kuitembelea kambi ya jeshi ya Marekani ilipokuwa kwenye mafunzo. Mkuu wa jeshi gari lake likapata shida, ikatafutwa nani anayeweza akasaidia, wakaleta mafundi mateknisha waitengeneze gari, wakashindwa. Lakini akatafutwa mtu mmoja aliyedharaulika, aliyeonekana duni, si mwingine Desmond Doss, akaenda akaitengeneza gari ya kanali, mkuu wa majeshi, ikasimama gari ikawa vizuri na ikatembea. Heshima ikaanza kuja kwa Desmond Doss. Desmond Doss akaulizwa, wewe ni nani? Akasema mimi ni Desmond Doss, Mwadventista Msabato.
Amen.
Akasema tangu sasa mtumikie Mungu wako. Lakini viongozi wa awali walimnyima ruhusa. Wengine walimchukia. Vita vilivyoanza, Desmond Doss akiwa vitani, Mabomu yakipigwa, risasi zikipigwa, yeye alikuwa makini, bunduki hana, alikuwa akisikiliza wapi kuna mlio wa kuhitaji msaada, ndipo alipokimbilia. Aliposikia wenzake wanalia, mabomu yamewajeruhi, Desmond Doss alikimbia kwenda kuwasaidia. Hakujali risasi, hakuhitaji mabomu, hakujali kwamba nitauawa, alifika na kuwasaidia. Inaelezea kwamba wakati fulani majeshi ya Wajapani alikuwa akiyasikia jirani yakikaribia, lakini hakuwa tayari kuona askari wa Marekani anateketezwa japo amejeruhiwa. Hakukubali amuache katika kipindi kigumu, alikubali kama kufa nitakufa naye. Hata wale waliomwambia kwamba utauawa wakashangaa kwamba anawasaidia kuwatibu kwenye vita. Tukio la kushangaza katika kilele cha vita inasema kwamba walipokuwa wakilizunguka jeshi la Wajapani, wakapita nyuma ya mlima ya miamba ili wawatokee kwa nyuma, wakawa wanapanda kwa nanga, wengine wanakwea kwa mikono, wakipanda milima ili wawatokee kwa nyuma ya mlima wawashambulie Wajapani. Ghafla kumbe maadui walishaliona jeshi la Marekani. Ndipo maadui wanajeshi wa Kijapani wakaanza kuwaporomoshea mawe, mawe makubwa, vifusi vya mawe. Askari wa Marekani wengi wakafa, wakashambuliwa na wakaanza kushuka wale waliosalia. Bunduki zikawa zinapigwa, risasi zinawachakaza. Ndipo mkuu wa msafara akasema, retreat, retreat, kimbia, kimbia. Watu wakasambaa wakarudi nyuma, jeshi la Marekani likarudi nyuma, maiti zikazagaa, majeruhi wakazagaa kwenye uwanja. Desmond Doss alipokimbia akaona ndugu zake wanalalama, wanalia kwa maumivu makali. Sikiliza, Desmond Doss alisema, niko tayari kufa na ndugu zangu. Alirudi kwenye uwanja, risasi zinamkosa, anawatibu ndugu zake. Risasi zinamkosa, mabomu yanapigwa, anawatibu ndugu zake. Kazi ilikuwa nzito. Mwisho wa siku waliponywa watu 75 siku hiyo. Akarudi Marekani vita baada ya kuisha, na siku hiyo aliyofanya wokovu wa watu 75 wanajeshi wa Marekani, unataka ujue ilikuwa ni siku gani? Ilikuwa ni siku ya Sabato. Sabato ni siku ya uponyaji. Haleluya! Sikiliza, wakati wamefika Marekani ndipo ikahitajika kipindi ambacho ikatakiwa zitolewe tuzo za heshima watu waliolipigania jeshi la Marekani na mashujaa walioiokoa Marekani na kuinua kuwa taifa lenye nguvu, lenye ushindi. Wakapendekeza jeshini nani aende. Makomando walirudi nyuma, wakasema hatufai. Viongozi wa jeshi wakubwa wakasema hatufai. Wale wenye uwezo na mamlaka waliokuwa wana uwezo wa kupigana vya kutosha wakasema hawafai. Wakasema tunaye jemedari mmoja, si mwingine, si mwingine ni Desmond Doss.
Amen.
Akapokea tuzo ya heshima ya Nobel. Hata leo katika taifa la Marekani, Mwadventista mmoja msabato mwaminifu anaandikwa katika historia ya mashujaa wanaotambuliwa kuchangia maendeleo ya taifa la Marekani, si mwingine ni Desmond Doss. Ni swala la muda tu. Mwambie jirani, ni swala la muda tu. Amin.
Ndio mada yangu ya leo. Sikiliza, Mungu anawaandaa watu wake ili wapate ushindi. Mungu anawaandaa vijana wake, Mungu anawaandaa watoto wake kwa kupitia mchakato mgumu ambao wakati mwingine unawanyima furaha, ambao wakati mwingine unawakosesha amani, lakini ameandaa wawe washindi, ameandaa wapate taji, ameandaa wawe wahubiri wakubwa, ameandaa wawe wachungaji wakubwa, ameandaa wawe mameneja, ameandaa wawe madaktari, ameandaa wawe wakufunzi wakubwa, ameandaa wawe maraisi na viongozi wakubwa, lakini kuna mchakato. Yeremia sura ya 18. Yeremia sura ya 18, maandalizi ya Mungu. Sikiliza. Yeremia 18 inasema hivi, aya ya kwanza hadi ya 6, mchakato wa Mungu. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikilizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mikononi mwake yule mfinyanzi alikifinyanga tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mikono wangu, ee nyumba ya Israeli. Yeremia ni nani? Anaambiwa na Bwana. Sikiliza nikwambie, Yeremia ni kijana ambaye aliitwa katika umri mdogo amtumikie Bwana. Katika umri wake mdogo, ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza aya ya kwanza na kuendelea, inasema kwamba Yeremia anapoitwa na Mungu, aya ya 5, Yeremia anasema hapana. Mungu anamwambia Yeremia, sikiliza, hata kabla sijakuumba nalikujua. Yeremia aliandaliwa akiwa mdogo. Hata kabla Mungu hajamuumba Yeremia, alimpa kazi, aliandaa kazi, aliandaa majukumu ili ayabebe Yeremia. Vijana wetu wadogo Mungu amewaita, amewaandaa hata kabla hawajaumbwa. Wanapaswa wakuzwe katika mwenendo wa kujua kwamba hawa ni watendakazi wa Bwana. Wewe unasikia sauti hii mahali hapa, tambua kwamba hata kabla hujaumbwa Mungu alikujua na alikuandaa akakuita katika kanisa lake ili uwe mtendakazi wake. Hujaelewa? Wewe ambaye uko hapa, hujaja kanisani kukaa. Mungu alikuumba akijua kwamba wewe ni chombo chake.
Amen.
Haujaelewa? Mungu alikuumba akitaka ufanye kazi yake.
Amina.
Hujapewa kazi tofauti na wito ulioitiwa. Yeremia ni nabii pekee ambaye alizuiliwa asioe. Ukisoma Yeremia 16 utakuta habari hizo. Mungu anamwambia Yeremia, wewe hutaoa. Lakini utajiuliza kwa nini alimwambia hutaoa? Ni kutokana na mazingira ya watu wa Yuda.
Dhambi zilikuwa zimeshamiri, maadili mabovu. Akamwambia kwamba kizazi hiki hakifai, hata mke wa hapa hafai, watoto wako wakizaliwa hautapata kitu, hao watakuwa ni wapagani tu, japo wako ndani ya kanisa. Kanisa limeasili, watu wangu wameasi ndani ya kanisa. Kanisa liko salama, ila watu wangu wameasi, wataharibu. Unajua vijana, Mungu anapokupa utaratibu, amekupa utaratibu ulio sahihi. Using'ang'ane ng'ang'ane kuoa au kuolewa na mtu yoyote. Sikiliza sauti ya Mungu, vumilia. Yeremia anaambiwa, sikiliza, alipitia vipindi vigumu sana. Anaambiwa, sikiliza, nenda katika nyumba ya mfinyanzi. Nyumba ya mfinyanzi ni nani? Nyumba ya mfinyanzi ni kanisa. Mfinyanzi ni Mungu mwenyewe. Anasema mfinyanzi anafanya kazi ya kulizungusha gurudumu, anazungusha gurudumu, gurudumu linafinyanga udongo, linalainisha udongo. Anasema kanisa kazi yake ni kuwatengeneza watoto wa Bwana. Haleluya! Mfinyanzi ni Mungu mwenyewe. Mfinyanzi ili afinyange lazima achimbe udongo. Anapochimba udongo, udongo unaumia, na ule udongo unapoumia unachukuliwa, unachekechwa. Unapochekechwa unachujwa, unatolewa wenye mawe mawe, unabaki udongo mzuri. Ule udongo mzuri ndipo unapotumika. Sikiliza, wewe ni udongo, lazima uchekechwe. Na unapochekechwa, unapotwangwa, unapochekechwa, maumivu yanakuwepo. Usipige pige kelele, uko kwa mfinyanzi, sijapata mume, tulia. Umeachwa, tulia. Uko kwa mfinyanzi. Magumu unayopitia unaandaliwa. Unajua mfinyanzi anafanya kazi ya kufinyafinya ule udongo, anaukandakanda ili atengeneze kilicho bora. Ndiyo kazi ya kanisa. Haleluya! Kazi ya kanisa ni kuandaa watenda kazi watakaobeba nuru. Haleluya, haleluya, haleluya! Huwezi kubeba nuru bila kufinyangwa. Wakati fulani unapotengenezwa, udongo wa mfinyanzi, udongo wa kichanga unaweza kukuzomea. Unasema hiyo ni jinga, ona linateseka, hata pesa ya mboga halina, kazi hauna, mke wako anakusumbua, mume wako anakusumbua. Sikiliza, usiogope kuchekwa, hizo ni kelele zinazokukatisha tamaa. Uko mikononi mwa mfinyanzi.
Amina.
Hello.
Yes.
Huwezi ukafaa kwa kazi ya Bwana bila kufinyangwa, nakwambia. Sikiliza, mfinyanzi anapofinyanga lazima akutengeneze, akutenge na udongo mwingine, akuchekeche, akuchuje, ufae. Kuna mambo ambayo unayapenda, unapofinyangwa ni lazima uyaache. Kuna marafiki utatengwa nao, kuna ndugu utatengwa nao. Kazini muda mwingine utakosa kazi kwa sababu ya uaminifu wako. Muda mwingine utakataa kula rushwa, utatengwa, utaonekana hufai. Muda mwingine utaonekana hufai kwa sababu ya uaminifu wako. Wewe uko mikononi mwa mfinyanzi. Wakati mwingine wewe binti uko na mchumba, mchumba wako akakuacha, Mzima unalialia, amekwenda, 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 amekwenda. Hivi zimo kweli? Ulilia ukiwa mdogo, lia kwenye msiba, tena kwa uwapendao. Yaani sasa ukiulizwa nani kafa jamani, nimeachwa, nimeachwa. Koma, unatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Unalilia jamaa huko lina mizizi ya meno linacheka. Achana na mambo haya, tulia kwa Yesu. Haleluya. Usitafute njia mbadala, eti na mimi nimkomeshe. Utakomeshwa. Tulia. Yusufu alitengwa na ndugu zake. Yusufu ili afae awe chombo cha kazi ya Bwana alitengwa na baba yake. Baba yake alimpenda sana, lakini ndugu zake pia walioishi naye pamoja, ambayo Yusufu alishughulika nao, wakati mwingine ilibidi wamgeuke, kwa sababu Yusufu alikuwa ni chombo. Usiogope mishale, hiyo ni mikono ya mfinyanzi inakufinyanga ili ufae. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Sikiliza ndugu yangu, mtu mmoja aliitwa Yefta. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya kwanza hadi 16, aliitwa Yefta. Sikiliza, ni lazima utengwe. Aliitwa Yefta. Waamuzi 11 aya ya kwanza hadi ya 6 anasema Yefta alikuwa ni mtoto wa Gileadi, na Yefta alizaliwa kwenye familia ya ndugu, ambaye yeye alikuwa ni mtoto wa nje ya familia, alikuwa ni mtoto wa mama wa kambo, ambaye tena Biblia inasema baba yake Gileadi alizaa na kahaba. Yefta alipoishi kwenye familia ya ndugu zake, ndugu zake hawakumpenda, wakasema wewe Yefta, sikiliza, toka hapa, hutalisi kwetu. Yefta akafukuzwa, akatoka, akaenda kuishi na Barazuri. Yefta akakaa huko, machungu yakapita, vile vinono alivyokuwa anakula nyumbani havipati tena, yale maisha mazuri aliyokuwa akiyapata nyumbani hayapo tena. Yeye hana urithi, hatalisi ardhi, hatalisi nyumba, hatalisi chochote. Wenzake wamekunja nne, wanasema wewe hutapata lolote. Sikiliza, wakati ulipofika, wale wale ndugu zake wakaja wakamsujudia Yefta, wakasema, Yefta, tunakuomba ukatusaidie, ukapigane dhidi yetu juu ya jeshi la wana wa Amoni. Wanaokuona hufai, wakati utafika watakuhitaji. Kuwa mvumilivu. Sikiliza, Gileadi alichepuka, lakini mtoto hakuwa mbaya kwa sababu alizaliwa akiwa sahihi, ni mtoto wa haki, lakini huyo ndiye Mungu aliyemtaka. Jamani, wale kina baba mnaopenda tabia za kuchepuka, mnawatesa watoto. Yefta aliteswa na ndugu zake kwa sababu alikuwa si wa kuzaliwa nao. Yaani baba uko ndani ya kanisa, sketi hazipiti. Yaani mabinti wa kila aina, aliyevaa suruali umo, aliyevaa sketi umo, aliyevaa vile viskindips umo, aliyejichora huu kidogo umo. Unawatesa watoto wanaozaliwa. Usiwe kama Gileadi, tulia ndani ya kanisa. Haleluya.
Tulia, acha uzinzi. Na mwingine kijana yuko ndani ya kanisa, yaani yeye akifika kwenye ibada anavaa fashion, modo zimebana, alafu akikaa hapa anaangalia binti fulani amuone, na huyo binti atapata shida. Akishindikana binti huyo mwingine mwingine. Sikiliza ndugu yangu, humu si mahali pa kutafuta mabinti wa kuzini nao. Humu kuna mabinti wa Yesu. Acha zinaa. Yaani wewe ibada zikija kanisani unakuja saa 5. Hebu waliokuja saa 5 wote nyosha mkono tu. Na mabinti wana shida kweli kweli hao. Yaani akiona mtu ana kagari, kapikipiki, lifti. Hivi magari yana nini kweli? Nyinyi vijana, haya magari yana nini? Ana kagari chenyewe kenyewe ni second hand. Ukikaangalia kanavyotembea kwanza, yaani binti amezimika, anataka eti aishi na mwanaume mwenye gari, mwenye kazi. Sikiliza ninyi vijana, acheni ushamba. Na ninyi mabinti, acheni ushamba. Mlivyopewa hivyo ni mibaraka, vitumike kwa kazi ya Mungu. Haleluya. Gileadi alimponza mwanaye Yefta. Sikiliza, wakati ulipofika Yefta hakuwa tena Yefta, akaitwa shujaa wa taifa la Waisraeli. Haleluya. Mchakato unauma, mchakato unauma. Kumbuka, Mungu anapokuandaa lazima upitie shule. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulipotimia, sikiliza, wakati ulipotimia, kama Desmond Doss alipoheshimika kwa uvumilivu wake, ndivyo ilivyokuwa kwa Hana. Samueli wa kwanza sura ya kwanza aya ya 20. Hana, sikiliza, Samueli wa kwanza sura ya kwanza aya ya 20, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Sikiliza, Hana alichekwa, Hana alionekana hafai, Hana alionekana tasa, Hana alionekana ni kituko. Alipewa majina ya kumdhihaki, majina ya kumsema kwamba anajaza shimo tu la choo, anamaliza chakula nyumbani. Hana hakukata tamaa. Hana alimlilia Bwana. Hana alipofika katika mchakato hakukata tamaa, alivumilia, alivumilia. Mwisho wa siku Hana anapata mtoto. Haleluya!
Amen.
Unapopita katika mikono ya mfinyanzi, vumilia. Usiwe mtu wa kunung'unika kila mara. Eti fulani amenipiga kichembe, kanifungia kanga. Inasema utajiju, utajaza shimo. Sikiliza, mwambie si jiju, ninaye Yesu atakayenikumbuka kwa wakati wangu.
Amen.
Maandalizi yanauma. Haleluya, haleluya. Wakorintho wa kwanza 15, sikiliza Mtume Paulo anavyosema, unapopita katika mchakato wa Bwana swala la muda tu. Wakorintho wa kwanza 15 57 50 hadi 58 inasema, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike.
Mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu si bure katika Bwana. Kuwa mwaminifu unapopita katika mchakato, kuwa nani? Mwaminifu. Wewe binti, usionjwe kama karanga. Umeona umechelewa, Bwana amechelewa, piga magoti, mwambie Bwana, sikiliza, mimi ninajua kwamba simuoni mume wangu, ila ninamuona kwa imani kwamba umeniandalia. Sijui yuko wapi, ila ninajua yupo aliye sahihi. Sitaogopa, najua Bwana uko nami. Lakini bodaboda kaja, amepita, umetetereka tayari. Taksi naye amepita, yule wa TRA naye mwenyewe amepita, yule wa wapi wa benki naye amepita, yule nani tena mwingine, muuza magazeti amepita, sijui nani muuza maji amepita. Eti unadai kwamba, sikiliza, mwishowe litakuwa shimo la takataka. Hakuna aliye tayari kuoa dango. Tulia kwa Yesu. Muimarike. Watenda kazi muimarike. Walimu muimarike. Mama Sakaiti tuimarike. Vijana wa shule muimarike. Sara naye hakuachwa nyuma. Sara naye wakati ulipofika, wakati mzee Ibrahim amekufa katika hali yake ya uzazi. Sara na yeye via vya uzazi vimekufa, mayai tena hayatungwi. Mungu akasema nitakuinulia uzao kwa Sara. Sara akashika mimba akiwa ana miaka 80 na kitu kwenda 90, Ibrahimu akiwa ana miaka 100. Mungu akasema wakati wako ni huu, ulikuwa mvumilivu, sasa pokea mshahara wako. Pokea. Mungu ni Mungu wa magumu. Unapoomba usiombe Mungu nipe chakula, vyakula vipo, hata jirani yako yupo, kamgongee nipe chakula. Tena Mbozi huku vyakula viko vingi, si ndio? Maparachichi hapo, mengine makubwa kama vichwa vya watoto. Hey. Yaani Mungu si wa kumwomba chakula, chakula kipo. Mpelekee yale unayoona kabisa ni magumu, huyawezi. Mwambie Yesu, yani hapa usipo ingilia kati nimekwisha. Haleluya. Mwangalie jirani, mwambie ni swala la muda tu. Amini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wakati wa ukomo. Kila jambo lina mwisho wake. Sikiliza Mungu anavyokupenda. Kila jambo lina mwisho. Usikubali ukaonywa sana. Ukionywa sana, mwishowe sauti zinakatika. Unaweza ukapita kwenye tanuru, unatengenezwa, maonyo yako yakawa changamoto. Wakati wa mwisho wa ukomo wa wizi ulipofika, sikiliza. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 aya 11, kuna mtu mmoja anakutana na moto wa mkono wa Bwana. Huyu ni Anania na Safira. Anania na Safira, wakati Yesu ameondoka, mitume wakakaa, injili ikapamba moto, zikahitajika fedha, watendakazi wapate fedha, wafanye kazi. Kati ya watu waliotoa Kazi ya Mungu alikuwa ni Anania na Safira. Tukaona kina Yusufu walitoa mali zao. Yusufu mwingine aliyeitwa Barnaba alitoa mali zake, lakini Anania na Safira wanandoa hawa na wao wakasema kwamba tunatoa, wakauza kiwanja. Na walipouza kiwanja tena Mungu kawatafutia mteja, wakauza kwa thamani kubwa, donge likawa nono mkononi. Wakasema hey, huyu Mungu atujui, lazima tumege ya kwake kidogo. Wakamega, wakaweka pembeni, wakasema haitoshi, wakasema tunakwenda sasa kuipeleka. Wanapofika mbele, kwa kuwa dhambi imewapiga upofu, hawaoni nuru tena mbele. Walipofika mbele, wakamwambia Petro akamuuliza Anania, je, hii ndio ile pesa yote? Anania akasema ndio. Kuna ukomo. Akasema, hukumwambia Mungu uongo, hukumwambia mwanadamu uongo, bali ulimwambia nani? Pale pale ikapigwa ngumi nzito, kipigo kizito, konde zito, Anania chali. Mke wake naye kwa kuwa walipatana, akarudi naye akaja, akaulizwa, je, hizo ndio thamani yenyewe? Akasema ndio. Akasema, mlikubaliana na mume wako kumdanganya Roho wa Mungu. Alipokuwa akisema akaambiwa, unaiona hii miguu, miguu hii imetoka kuwabeba watu waliobeba maiti ya mume wako. Pale pale mke wake na yeye chali akashughulikiwa, akapewa kipigo kizito. Mungu akafanya operesheni katika kanisa lake, uchafu ukaondoka. Anania na Safira wakapotea kwenye ramani ya walio hai, na Anania na Safira hawatafika mbinguni, walikufa katika uovu wao. Sikiliza wewe ambaye umeweka nadhiri mbele za Mungu, umesema nitatoa hiki, nitafanya hiki, alafu usifanye, kaondoe nadhiri yako haraka kabla ya operation haijapita ya kuondoa kirusi hicho. Utakufa, utapigwa. Wewe ambaye Mungu amebariki, unakula zaka na sadaka yake bila uoga, umekwisha. Unakuja kanisani unatoa milioni 5, watu wanajua milioni 5, kumbe pato lako unapaswa utoe milioni 20, milioni 50. Na kwa sababu watu wameona wanasema fulani anatoa sana, huyu ndio mtakatifu wa Bwana, na vyeo unapata kwa sababu mtoaji, kumbe ni jambazi sugu. Acha kwa jina la Yesu. Na kaandike madeni yote, rudisha kinachokuja kwako cha moto. Usicheze na vitakatifu vya Mungu. Zaka na sadaka ni takatifu mbele za Mungu. Kansa ikakatwa, kanisa likaponywa, kwa sababu Mungu hafurahii kuona maovu ndani ya kanisa. Ulionywa sana, acha dhambi ile, ukaendelea, mwisho wake unafika sio mbali. Unavuta bangi kwa siri, unakunywa pombe kwa siri, unaiba wake za watu kwa siri, unaiba waume za watu kwa siri, unaongoza migogoro kanisani kwa siri, unaharibu watoto kwa siri. Yaani wewe sikiliza, wakati ukifika, Mungu hana mjadala, hana mjadala. Wewe kijana, kama uko kwenye makundi ya uasi, ondoka. Wewe baba, wewe mama, unadharau watendakazi wa Bwana, Watu. Achana na hiyo tabia, utakufa. Sisemi ili nikupendeze, na kuambia acha dhambi yako ya siri. Mungu anaiona. Hakuna anayeweza kuiona ila Mungu anaiona. Wengine mkichaguliwa kwa kazi ya Bwana mnakuwa vichocheo mpaka mnyenyekewe, mpigiwe magoti. Sikiliza, kanisa ni la Mungu pakwisha. Unatembea kama unamwenya mwenya huko ndani mwako. Jana umezini na mume wa mtu, na yule kijana wa mtaani yule na yeye ameonja hapo, alafu unatembea kama vile twiga, unatembea kama twiga gani? Twiga gani mzinzi? Achana nayo. Kanisani unakuja kama vile boss, unakuja saa 5 eti unakaa ana ubiri nani hapo? Eti anayehubiri ni nabifu naye simkubali. Unakaa pembeni, alafu unakunja nne. Wewe ni mtalii. Badilika vijana, badilike. Sema mchungaji usije katukamia. Hapana, Roho wa Mungu ndio anayesema na wewe. Badilika. Haleluya. Wangapi nimewauzi punga mkono? Kazi yangu ni kusema haleluya. Neno hili lituponye kwa jina la Yesu. Michango inaendelea, kanisa liendelee. Unataka ufuatwe kanisani, ufuatwe nyumbani, upigiwe magoti. Unajua mzee, yani Mungu amenituma kwako kabisa, kaona kwako kuna hela zake, anataka usapoti kazi ya ujenzi, yani kwako ametuonyesha utaweza kabisa. Hebu unaonaje mzee, utatoa ngapi? Unajua yani bwana, ngoja nikae kwanza na mke wangu. Hiyo ni ibada. Tutatoa milioni 3. Kisa umefuatwa na mchungaji, acha, utakatwa. Inapopitishwa michango, toa. Haleluya. Tena toa kwa siri, usitaki kuonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Yote sababu tusipoambiana, ndugu zangu, tunakatwa. It's just a matter of time. Tumekuwa wale wale, maisha ya kila siku yale yale, hatubadiliki. Tumekuwa vikwazo mpaka jamii imechafuliwa kwa harufu zetu mbaya. Waadventista wa Sabato tumepewa nuru. Vijana wa Adventista, unapopita popote, wewe ni mbeba nuru, sio mchafua nuru. Yesu anakupenda. Yesu anatamani kuona badiliko la moyo ndani yako. Yesu anataka kuona ukibadilisha historia ya kuwa mtoto ambaye utajenga historia ya pekee. Kuna mibaraka ambayo unaifungia wewe mwenyewe kwa sababu ya matendo yako maovu ya siri. Kijana, kwa sababu ya matendo yako maovu ya siri, kanisa linachafuliwa. Unaomba maombi, lakini unarudi tena kwenye mambo yale yale. Anasema Yesu kwamba wewe ni vuguvugu, hakika yake nitakutapika. Mungu anataka uwe mwaminifu kama Desmond Doss. Desmond Doss hakutishwa, hakuogopa. Unafanya mtihani siku ya Sabato, waambie Sabato ni siku ya ibada, sio siku ya kazi. Unaambiwa kabisa kwamba hawakuoni, hawakuoni, kwa hiyo utafanya. Sikiliza, utakatwa. Ndugu yangu, ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kutengeneza njia zetu. Haleluya. Ni wakati wa kusimama katika ahadi ya ukweli wa neno la Mungu. Ni just a matter of time.
Anania alipotea, Gehazi alipotea. Gehazi na yeye hivyo hivyo alikuwa ananunua, anaonekana ni mtumishi wa Mungu, anafika kanisani. Gehazi tena alikuwa anabeba vyombo vya Elisha, alikuwa anatembea kama Elisha anavyotembea. Na ujue kwamba Gehazi alikuwa anaandaliwa kurithi mikoba ya Elisha kama Elisha alivyorisi ya Elia.
Gehazi na yeye alikuwa anaandaliwa kwamba Elisha akiondoka, Elisha akifariki, Gehazi abebe jukumu la kubeba ujumbe wa Bwana. Sikiliza, Gehazi katika shule,
Darasa likaendelea, darasa likaendelea. Gehazi alihitimu katika mambo mengi, alifaulu katika mambo mengi. Huenda Gehazi angekuwa ndio leo alikuwa ni mnunuaji wa lesoni mzuri, alikuwa ni mrudishaji wa zaka na sadaka mzuri, alikuwa ni mhudhuriaji wa vipindi kanisani mzuri, alikuwa ni msafiri ambaye akisimama kwenye mimbari anahubiri vizuri, mambo yanaenda vizuri, kazi inasonga mbele. Lakini moyo wa Gehazi ulikuwa mbali na Mungu. Tamaa ilijaza moyo wake, tamaa ikaufunika moyo wake. Wakati Mungu amemponya Naamani, Gehazi akatoka kwa siri. Elisha alipokataa dhahabu, alipokataa fedha, zawadi za Naamani kwa uponyaji ule, Gehazi akasema, wewe Elisha, tu mafukara, tu watu wenye dhiki, unakataa dhahabu, unakataa fedha. Akaondoka kisirisiri. Gehazi akaondoka kisirisiri, akaenda akamwomba Naamani na zile zawadi zote akapewa. Alafu akarudi kinafiki mbele ya mtumishi wa Mungu akasema, mimi nilikuwa kule, lakini akauliza ulikuwa wapi? Nilikuwa hapa hapa. Jamani, kuna watu mabingwa wa kukana. Baraza linakaa linajadili, tulionekana sehemu fulani, anasema nilikuwa hapa, mimi sikufanya. Elisha akamwambia, sikiliza, kwa kuwa ulifanya na umekataa, roho yangu ili ambatana nawe. Cha kwanza, ukoma alionao Naamani ukurudie wewe. Akapigwa pale pale. Wito wa utume wa Gehazi ukaishia hapo. Gehazi tena akafutika kwenye ramani ya watendakazi wa Bwana kwa sababu ya tamaa. Unadanganyiwa viazi, chipsi, mayai, unawacha nyumbani wazazi wamelala kitani, unakwenda unakula chipsi, mayai, viazi vilivyokatwakatwa, sijui vina shida gani hivi viazi, mimi hata huwa sivielewi. Yaani vikishawekwa kwenye mafuta tu vinapanda thamani. Unaondoka, unaacha masomo kimya kimya, unakwenda kwenye nyumba za kulala wageni, alafu cha ajabu zinaitwa nyumba za kulala wageni, alafu wewe ni mwenyeji. Unayoyafanya Mungu anayaona. Wakati wake ukifika, hana subira. Wewe kijana ambaye umewapanga mabinti kwenye foleni, kwenye simu, umewapa na majina ya kila aina. Na wewe binti uliowapanga vijana kwenye simu, mwingine umemwita fundi gereji, mwingine umemwita betri roho, mwingine umemwita bankrupt, mwingine umemwita sijui mtunza hazina, mwingine umemwita maparachichi. Sikiliza, wakati
utafika, utakatwa.
unajua hivi zile nani zimeisha, na ninakwambia tumesifika kwa sura mbaya. Yaani kati ya dhambi ambazo zinalichafua kanisa, na hata unapopita mahali popote, yani ni aibu ukisema Waadventista, ukweli wenu ni sahihi. Dada mmoja akaniambia, nimejikunja, nimefundisha, nimehubiri.
Nyumba kwa nyumba, nimefundisha dada mmoja, wiki ya siku ya kwanza ameelewa, ya pili, ya tatu, dada akaniambia, ninajua sasa ninakwenda kumkatisha shauri, Yesu ametoa mambo yake. Akaniambia, mwinjilisti, sikiliza, nyinyi wa Sabato ni wa kweli kabisa, mnafundisha ukweli, neno lenu ni la kweli tu, hata mimi sipingi, lakini kanisani kwenu mimi siji. Nikasema uji, nguvu zikaanza zinafanya kunishia. Kwa nini? Mimi nilikuwa yaya binti wa kazi wa dada mmoja sehemu fulani. Huyo dada ni Mwadventista Msabato, tena ana cheo kanisani, tena alikuwa kiongozi kanisani, lakini yule dada alikuwa ni mtumishi, hajaolewa. Kilichokuwa kinafuata, kila sampo za kila aina zilikuwa zinakuja nyumbani. Wanaume vibonge walikuwa wanakuja, wale njiti kama mimi walikuwa wanakuja, warefu walikuwa wanakuja, wembamba walikuwa wanakuja, wa mahandsome wanakuja, kila tena wanakuja.
Wafupi.
Nasema kila aina ya wanaume niliwaona pale. Utaniambia leo njoo kanisani, nitakuja. Unasema niliendelea. Sikiliza, wakati unafika kama Gehazi na wewe za kwako zinakuja, kama Anania, acha.
Amen.
Mungu bado ana nafasi na wewe. Acha tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Mwana kondoo Yesu Kristo ameshinda. Kambi la vijana ni karakana tuliyowekwa ili tufundishwe. Mfinyanzi bado anafinyanga, anataka tubadilike. Chombo kinapovunjika mikononi mwake, mfinyanzi hukibadilisha. Unapokuwa Mwadventista Msabato mwaminifu, mchapakazi wa Bwana, utalifurahia kanisa. Mungu ataambatana na wewe, atakuinua, atakufanya kuwa kichwa, atakupa magumu. Anasema mchakato ule hautakuzuru, utakuwa chombo cha kihistoria. Watu watakapokuona watasema tumemwona Yesu ndani ya Hamida, tumemwona Yesu ndani ya Rashidi, tumemwona Yesu ndani ya Wasabato. Hata ukipita wanasema umemwona yule binti. Unajua, ukiwa mkweli mwaminifu mbele za Mungu, ukipita kwenye kundi la wahuni hawatakuita demu, watakuita binti. Ila ukiwa ni mtu ambaye haueleweki, disco umo huku na huku, ukipita wahuni wanasema unamwona yule manzi, unamwona yule shori, unamwona yule demu. Tena kuna majina mengine mabaya, unamwona yule lupo. Leo wanahitaji nini? Lile jina lipo, mnalijua nini?
Peace.
Acha hilo, lipo lingine, lipo lingine. Rafiki yangu, mwili wako ni wa thamani sana mbele za Mungu. Usiitwe majina mabaya, itwa binti wa Yesu. Sikiliza, hata ukipita wale wauni usiku wa manane, umechelewa kutoka kazini, kutoka kwa ndugu, wale wauni wanapaswa wakusindikize, waseme sister, sister, tuko nawe. Lakini ukiwa hueleweki, hawakusindikizi, wanakubaka. Wanajua cha wote. Heshimu mwili wako. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu mbingu zinaambatana nawe. Sababu ya kuwa mwaminifu. Sikiliza, wakati utafika. Mwamini Bwana. Sikiliza, hata ukisema kwamba mimi inawezekanaje, nitabadilikaje, Mungu yuko kazini. Mfinyanzi anaendelea kukutengeneza. Ni swala la muda na wakati ni sasa. Ukisema nitabadilikaje, yupo Rahabu. Rahabu alikuwa kahaba aliyeshindikana. Rahabu alikuwa haiwezekani. Sikiliza, unayejiita wewe unajua kuwabeba wanaume, alikuwepo bingwa wa kuwabeba wanaume. Tena katika mji wa Jeriko alijenga ghorofa kabisa. Alikuwa kahaba tajiri, anabeba watu kraski, ghorofa, alafu anakaa dirishani, amekunja nne. Rahabu anayepita, mwanaume yeyote anayepita akipendezwa naye, Rahabu ndio anaanza kazi ya kumtongoza mwanaume yule. Anamwambia, sikiliza braza, mimi niko hapa, mimi ndio kraski Yeriko nzima, bila mimi hakuna, mimi ndio mwenye mambo yote, kwanza nina hela. Unakuwa haueleweki, hata hela hauna, unakwenda wanakuchezea, unapata nini? Unapewa buku mbili ya bodaboda. Rahabu alikuwa tajiri, anasema hakuna mwanamume aliyemtaka akashindwa. Lakini cha ajabu, sikiliza, wakati ulipofika Rahabu akatazama juu. Rahabu akasema, yote ninayoona ni upumbavu, hayana maana kwangu. Mimi ni binti wa Yesu, sitaki kuitwa mlupo, sitaki kuitwa malaya, natakiwa kuitwa shujaa, mtoto wa Yesu.
Amen.
Ukiamua inawezekana. Mchakato unauma, lakini ukiamua inawezekana. Haleluya. Alikuwepo mwingine mzee Suleiman, wewe kijana unasema mimi jamani, yaani kwa kweli sketi zikipita, yaani zikipita mambo huko Ikulu hayakai sawa. Sikiliza, walikuwepo mashujaa wa hivyo vitu kama kina Suleimani kidume, wanawake 700, akasema hawatoshi, akaongeza tena vimada 300, jumla 1000. Kidume anasema ninyi wote ni wa kwangu. Hivi wewe tangu uanze kuwapanga au mabinti elfu nani 100 tu wamefika 50 wamefika. Yaani kwa nini unapoteza mbingu, unapoteza mibaraka? Yaani unawapanga hela zenyewe huna. Halo, ninasema sababu hata kunikaba huwezi. Haleluya. Hela zenyewe huna, hata chakula chenyewe unakula kwa wazazi. Yaani baba yako anakulisha unashiba, unakwenda kwenye nyumba za wageni wakati wewe ni mwenyeji. Achana na mambo hayo.
Amen.
Suleimani tajiri, tena yeye alikuwa anashughulika na watoto wa wafalme, wafalme wenye pesa. Lakini baadaye alisema ni upumbavu, ni ushenzi, ni kujulisha upepo. Haya yote ni takataka kwangu. Nataka nifanye kazi ya Bwana, nataka nifae, niwe mtoto wako Yesu Kristo. Yesu anabadilisha. Suleimani anaandika kitabu cha Mhubiri cha majuto cha Injili, akihubiri, akiwaasa vijana 12:1. Mhubiri anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana, nguvu zako usizipeleke gesti, usizipeleke geto, geto hakufai.
Wako.
Nguvu zako ihubiri Injili, nenda nyumba kwa nyumba, wafundishe watu wamjue Yesu, fanya kazi za kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasikitika sana anapoona kwamba vijana wake tunapoteza mwelekeo. Sikiliza, magumu ni tiketi tu. Nikwambie kitu kimoja, utakapofanya kazi ya Mungu utamuona Mungu kwa macho, kwa sababu amekuandaa. Hataki wewe uwe mtu wa kuombaomba, amekuita wewe uwe kichwa. Acha kiburi, acha kiburi na majivuno. Tulia, Yesu akutumie kijana. Acha kujivunia mali zako, acha kujivunia elimu yako, acha kujivunia alivyokupa Mungu kwa kiburi, biashara yako. Najua mpo vijana, mna elimu kubwa, mna biashara, mna uwezo mkubwa. Sikiliza, hivyo umepewa ili visapoti kazi ya Mungu, sio fimbo ya kuwatesea watu wengine. Nyenyekea. Yaani ukifika sehemu fulani, kama haujatajwa jina kanisani, utasikia hawajanitaja jina. Hawajanitaja nini? Yaani ili utoe sadaka mpaka utambulike, na unasafiri kwenda mbinguni. Mwadventista wewe, wakati mwingine toa kwa siri, sapoti kazi ya Mungu kwa siri. Mungu anasema mkono wako wa kuume unapotoa, hata wa kushoto usijue. Maana yake hiyo ni siri. Mungu aonaye sirini atakujaza. Haleluya. Tumia mali zako kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Hata wachawi hawatapata nguvu kwako, ushirikina hautapata nguvu kwako. Watakuita wewe mchawi, watasema tupeleke kwa waganga wako tuone. Sikiliza vijana, mwaka fulani Ustaz Rashidi atakuwa anapafahamu hawa vijana wangu wa Tunduru. Tulikwenda sehemu fulani kufanya effort. Kijiji hicho ni kijiji chenye historia nzito. Ninakuonyesha namna ya ukiwa na Yesu na ukautumia ujana wako kwa faida, utaona. Kijiji kilikuwa kina historia nzito. Kijiji kile historia yake inasema kwamba ukifika kijijini pale kwenye nyumba fulani ukakaa kwenye kigoda, hukukaribishwa, hukupewa kiti, ukakaa tu, ukiinuka uko nyuma kote mchwa wamekula. Serious. Na kijiji kile nikakutana na kijana mmoja kabla ya kwenda kule. Kijana huyo akaniambia, sikiliza brother, nimekimbia kijijini kwetu. Mimi nilikuwa ninajenga, nimenunua bati kadhaa, nimeanza kuchachua tofali. Nilipoanza kujenga jenga tu, kichaa kikaanza. Nikitoka nje ya kijiji ni mzima, nikirudi ndani tu shughuli. Kijiji kinatisha. Tukapeleka pale Injili. Haleluya. Sikiliza, tulipofika wiki ya kwanza kazi inapigwa, tusijue nini kinaendelea na kutia motivation kijana wewe ambaye Mungu amekupa nguvu. Sikiliza, wiki ya kwanza imefika, lilikusanyika kundi la waganga, waganga karibia tarafa nzima, wakakusanyika kwa mganga ambaye yuko jirani na mahali ambapo tunafanya effort. Basi wakachukua kuku, wakachinja kuku za kutosha, ubwabwa ukapikwa wa kutosha. Sasa wakasema hawa wanajifanya Wakristo, wanaweza kutukomesha sisi. Tumewaambia hatuwataki hapa, na wao wanaleta shida, basi ngoja wakione cha moto, tunaangamiza wote. Ubwabwa ukapikwa vizuri, kuku akachinjwa, wanafanya sherehe, sisi hatujui.
Matambiko yao wamefanya, ushirikina wao wamefanya, ni timu ya kueleweka. Basi wakachukua mtungi mkubwa na wanasema tukimaliza tu shughuli tunakula zetu ubwabwa, tunakula zetu kuku na vinginevyo, tunashangilia tumemaliza kazi. Anasema kwamba wakati hayo yakiendelea, wakachukua mtungi, ule mtungi wakajaza vitu vyao ndani ya ule mtungi, madawadawa yao, makorokoro yao wakaweka humo. Mtungi ukachemka, mtungi ukachemka. Ulipochemka sasa, wakachukua mashuka yao wanakwenda kujifunika pamoja. Wanasema wanajipiga nyungu, wakijifunika pamoja, maana yake mkutano wote unafunikwa hapo, ni kusambaratika. Kila aliyepo kwenye mkutano aachi, ni kifo chake. Basi limechemka, limechemka, wakaja na mashuka yao wanajifunika kwa pamoja kwenye mtungi. Nataka nikwambie kilitokea nini? Unataka niseme? Sikiliza, pale pale wakati wanajifunika, ghafla mtungi ulilipuka. Ulipolipuka wakasambaa, wakakaa pembeni waone nini kinaendelea. Mtungi ukameguka sehemu ya juu, wakabaki wamechanganyikiwa, wamesema bomu letu limeshindikana. Wakasema hata ubwabwa haukulika tena, kuku hawakulika tena, kila mmoja akasambaa kwa njia yake mwenyewe anayoijua. Siku moja ikiwa ninatembea nyumba kwa nyumba, baada ya wiki nikafika ile nyumba, niko peke yangu, wenzangu wametawanyika, nikamkuta mzee mmoja, lakini nikiangalia yale mazingira kama kwa mganga. Nikaanza kujifunza, namwaminisha yule mzee, nampiga injili yule mzee. Yule mzee akanisikiliza, maana kwa mganga alisema hapa nimejua kuna matamba mekundu, hapa ni kwa mganga. Nikasema hawa ndio Yesu anaofanyaje, anawataka. Piga injili, piga injili mchungaji, piga injili, piga injili. Baadaye yule mzee akaniuliza, umemaliza? Nikasema ndio. Njoo kwa Yesu. Namuitisha wito sasa. Akaniambia, unauona ule mtungi ule pale mbele? Nikasema ndio. Akasema huo mtungi ni mzima? Nikasema hapana. Umefanyaje? Umemeguka, kipande cha pembeni imekwenda mpaka kwenye nyama nyama. Akaniuliza, unadhani kwa nini umemeguka? Nikabaki nimekaa kimya, sijui. Akaniambia, sikiliza, wewe unavyokuja kunifundisha hapa, mimi ninakuangalia, navyokueleza, nimejua hakika. Sikuijua imani yenu, sikuijua kanisa lenu, wala sikujua kwamba kuna watu ambao wana Mungu wa kweli. Lakini kwa kupitia tukio hili lililofanyika hivi juzi, wiki iliyopita, nimejua kwamba kwa Waadventista wa Sabato ndipo alipo Mungu wa kweli.
Amina.
Akanisimulia, nilipigwa injili mpaka nikaloa maji. Mzee yule akasema, nisaidieni kuomba, natamani nibatizwe katika kanisa lenu.
Amen.
Ukiwa mtu wa 200 vuguvugu, zaka ya Bwana unakula, ya huku unakula, Mungu hatakuacha. Kuna wakati utaangamia. Mungu ametuita vijana. Haleluya. Mungu amekuita wewe. Fanya kazi ya Mungu, achana na mambo yasiyokuwa na maana. Tulia, vumilia, wakati wako utafika. Ni suala la muda tu.
2.
Training hii Mungu amewaiteni ninyi. Inapotengwa, usizani kwamba kuongezeka kwa kazi ya Bwana katika hii field itamtegemea Pastor Sikazwe, itamtegemea Pastor Ngondo, itamtegemea Pastor Nani Kaigiro, itamtegemea Mchungaji Nashumba, itamtegemea Pastor Kamwere. Hapana, Mungu ameweka nguvu yake, ameweka maarifa yake, ameweka uwezo wake, si kwa mwingine, ni kwako wewe kijana. Yeye ndio anayetaka uifanye kazi hii kwa wivu, uifanye kazi hii kwa ushindi, uifanye hii kazi kwa uwezo wa juu, kwa sababu anakufinyanga. Hata katika semina hizi za mahubiri haya, za mikutano hii, za kambi hii, umepitishwa katika mchakato na sasa unaenda kuhitimu. Na ifanye kazi ya Bwana kwa wivu ili Bwana atukuzwe.
Twende nyumbani. Na mambo ambayo hayafai. Zile picha za kupiga Facebook umebinua kiuno, achana nazo, hazikusaidii. It's just a matter of time. Mungu atakukutangaza kwa wakati wake, kazi yake inaposonga mbele. Hata kama mume, wakati wako utafika, atakupa mume. Mume wako yupo, mke wako yupo, kazi yako ipo. Hata kama umesoma hujapata kazi, kazi yako ipo. Just a matter of time. Ni swala la muda tu. Uwe mwaminifu, nami nitakuvika taji. Kama leo nani anazungumza anasema, Mungu wangu nisaidie. Kwa kweli si mbali unarudi.
Natamani nivikwe taji, natamani nitengenezwe, natamani nifae kwa ajili ya kazi yako, si kitu kingine. Roho wako atembee nami, Roho wako aje ndani yangu, Roho wako anitendee, anionyeshe kusudi langu. Nilicheza, lakini Bwana, huenda sikujua jukumu zito ulioweka mabegani mwangu, na sasa nimejua. Naomba unisaidie nisimame, nisimame, niwe kijana wa mfano. Kama ndio ombi lako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Asante. Simama nami. Imebubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga, wakioga wenye taka usafi wa kweli. Ndugu yangu, tunahitimisha kambi leo, na siku ya leo ni siku ya ushindi, ni siku ambayo Bwana amekuita, ni siku ambayo Bwana ameruhusu maajabu yake yafanyike kwako. Kuna jambo lolote ambalo unasema, Mungu, kwa kweli hili lilikuwa ni kikwazo kwangu, huenda ni kazi, Huenda ni dhambi fulani, huenda ni jambo fulani, unamwambia Mungu nisaidie, nisaidie kabisa, nimekukabidhi wewe. Na unamwambia Mungu, ukinishindia katika hili, ukinishindia katika hili, nitakuwa mwaminifu na nitakutumikia milele. Nitafanya kazi ya mhubiri wa Injili, nitakwenda mahali popote utakaponituma, kwa sababu umenituma nikaite kondoo waliopotea. Ila hili ndio lilikuwa likinizinga. Ukinisaidia hili, nitakutumikia milele. Kama ndilo hitaji lako, una jambo kama hilo, una jambo kama hilo, usipate mkumbo, unaingia kwenye maagano na Mungu wako. Kama ndilo hitaji lako na jambo lako, mahali popote, nyosha mkono, unamwambia Mungu, ukinishinda kwenye hili, isiwe desturi. Nyosha mkono, unamwambia Mungu, nataka nikutumikie na niwe mwaminifu,
Ila hili nataka ulitende, na ukilitenda tu Bwana nitakutumikia milele. Mungu akubariki. Tuombe. Baba Mtakatifu, watoto wako hawa wamenyosha mikono.
Wameingia maagano na wewe, wanasema ukiwatetea katika changamoto fulani, ukiwatetea katika hitaji fulani. Wengine wanahitaji kazi, wanahitaji wapate ajira, wengine wanahitaji wafanye biashara, biashara zao zinayumba, wengine wanahitaji wapate waume au wake. Wanasema kwamba eti ukiwafanyia hilo tu au hayo mambo wanayokulilia. Wengine wanasumbuliwa na nguvu za giza, wengine ni mapepo, majini, mashetani. Wanasema Mungu, ukifanya tu hapo, ukifanya tu hapo, nakuelewa Baba, ukifanya tu hapo watakutumikia milele. Na kusihi Bwana, na kusihi Bwana, hebu funga maagano nao katika hilo. Pokea kilio chao na uwatendee tangu sasa, ukiwainua kwa sababu wamefunga maagano na kazi yako. Asante kwa ushindi huu, naonekana kwao ukijitukuza, na kila mmoja anapotoka hapa atoe shuhuda kwamba katika jambo fulani analolijua mwenyewe umefanya kitu. Katika ugonjwa wake sugu ambao ulikuwa umemtesa miaka, ametafuta tiba haijulikani, amekata tamaa, amezunguka kila aina. Sasa Baba amesema wewe unatosha na unaweza. Sasa funga maagano nayo kwa sababu unaongeza timu ya kazi. Asante Baba, tunashukuru kwa sababu umefunga nao maagano, umefunga na binti huyu maagano, umefunga na kijana huyu maagano. Kwa jina la Yesu Kristo wapokee kama jinsi ambavyo umekusudia. Tunaomba na kushukuru, amina. Wito wa pili, simama. Wito wa pili ni huu. Siku ya leo ni siku ya tunahitimisha sherehe na ubatizo. Nione wale mashujaa waliofanya maamuzi ya kubatizwa. Tangu mikutano hii imeanza, nyosha mkono wako juu kwa ushindi. Tangu mikutano hii imeanza, waliosema Mungu tunahitaji tubatizwe, naona mikono michache. Nyosha juu kabisa, nyosha juu, nyosha juu. Kuna jeshi kubwa kabisa. Mungu awabariki. Nyosha juu, nyosha juu, nyosha juu. Sogea, sogea, pita mbele, pita mbele hapa, pita mbele hapa, pita mbele, mashujaa, pita mbele, pita mbele kabisa. Wale ambao hamkujitoa, ipo zamu yenu. Nihitaji wale waliojitoa tu katika mikutano hii, wakasema hatupiti bure, pita mbele hapa, njoo, njoo. Kuna timu kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa, pita mbele, pita mbele. Mungu awabariki vijana mlioamua Fanya maagano na Mungu wenu. Huko nje, pita mbele, njoo, njoo, pita mbele hapa, pita mbele, pita mbele. Huko nje, we kijana uliyejitoa, pita mbele hapa, kwa sababu kuna makusudi. Njoo, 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 njoo kabisa, pita mbele. Mungu akubariki. Sogea, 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 sogea. Wameisha. Sogea, sogea. Wameisha. Asante. Siku ya leo huenda ulikuwa kwenye kundi la wale ambao hawakuwepo, lakini unasema haiwezekani, na mimi nataka niingie katika kundi takatifu la wacha Mungu, nataka nibatizwe. Na wewe uko hapa, wewe ni shujaa. Mungu anahitaji akutumie na ufanye kazi yake kwa viwango vya juu. Sasa ninaomba na wewe mahali popote ulipo, hebu punga mkono. Unahitaji kubarikiwa, kijana barikiwa, mwingine barikiwa, pita mbele na wewe, njoo, njoo, piga hatua. Yupo mwingine, njoo, najua upo, piga hatua, hujabatizwa. Na wewe huenda uko katika familia ya Waadventista wa Sabato na haujajakabidhi maisha yako kwa Yesu. Sikiliza, ukiwa ndani ya familia za Waadventista na hujabatizwa, wewe sio Mwadventista, bado unahesabika ni mpagani. Sasa hebu toka mbele uungane na Waadventista, piga hatua mbele, njoo, njoo, usiogope chochote, njoo, sogea mbele, sogea mbele, barikiwa binti, barikiwa sana, sogea mbele, njoo, njoo. Unasema mimi sitaki nipotee, nahitaji kuwa chombo chako Kristo, nahitaji nikupokee kwa njia ya ubatizo. Sogea mbele, sogea mbele, njoo, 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 usiogope chochote. Sikiliza, wakati umefika. Mungu anahitaji akutengeneze wewe ufae kwa kazi yake. Pita mbele, njoo. Ikiwa ulirudi nyuma na sasa unasema Bwana nisaidie nianze upya na wewe, na wewe pia njoo, njoo. Uko nje, njoo. Ni wakati, si wakati wa kucheza. Tumekaribia nyumbani, tunahitaji turudi nyumbani. Tumepigwa katika kanisa, tunafinyangwa. Mungu anahitaji aanze upya maisha yetu na wewe. Mbarikiwe mabinti, piteni mbele, njooni, njooni, nyinyi ni washindi. Mungu azidi kuwainua. Njooni, njoo, barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Yupo mtu ambaye hajabatizwa na yuko hapa. Ukirudi nyumbani, wakati umeona kabisa uko katika karakana na ukaona kabisa Roho wa Mungu anakugusa, ukarudi kama ulivyo, hutakuwa na tofauti na walivyo watu wengine. Hutakuwa na tofauti na wale wanaokaba, hutakuwa na tofauti na wale wanaoenda disco, hutakuwa tofauti. Kubatizwa ni tiketi ya kukutenga kwamba wewe si kama wale. Kwa hiyo ukisema uko hivyo, utakuwa ni wa fashion vile vile. Hebu njoo, piga hatua. Ninaenda kuomba kwa ajili ya hao watu. Maisha, naenda kuomba. Baba mtakatifu, Baba mwema, Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye mamlaka, vijana hawa wameamua kufanya maamuzi magumu na wameyakabidhi maisha yao kwako. Kwa jina la Yesu Kristo, hebu yapokee maamuzi yao, na tangu sasa wafunike kwa damu yako Yesu Kristo, na tangu sasa wabatize kwa Roho wako Mtakatifu, na tangu sasa vijana hawa watembee kwa uwezo wako, kwa sababu umetutuma kwenda kuwaita mataifa. Umetutuma ukatuambia kabisa una kondoo wengi ambao wako nje ya zizi waliosalia.
Na kusihi wabatize vijana hawa kwa Roho wako Mtakatifu. Tangu sasa wapatie macho ya kuziona fursa za wokovu kwa watu wengine, wakianza na wao wenyewe. Lakini yupo kijana mmoja, yupo baba mmoja, yupo binti mmoja ambaye na yeye anasema wakati usipite, na mimi pia natamani nibatizwe. Tukiwa tumefumba macho, unaona kabisa kabisa kwamba nataka na mimi nibatizwe, sikujitoa, ila kabla ya ombi hili kuisha nataka na mimi nibatizwe. Uko hapa tukiwa tumefumba macho wote, nyosha mkono wako, nyosha mkono, nyosha mkono wako. Asante Mfalme kwa ajili ya kundi hili. Asante kwa wema wako, asante kwa udhihirisho wako, asante kwa matendo yako makuu, asante kwa utukufu wako wa pekee ambao umeudhihirisha leo. Asante kwa ajili ya binti huyo, kwa sababu umetenda. Tunapokwenda kwenye mapumziko, Roho wako azidi kuwa nasi akitufariji na kututendea mambo makubwa. Ni katika jina lako Yesu Kristo na ushirika wa Roho wako Mtakatifu tunaomba na kushukuru, amina. Barikiwe sana. Ninadhani ninyi sasa mtapewa utaratibu kwa namna ya kufanya. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Basi kwa wakati huu tena tumefikia miisho ya ibada yetu ya asubuhi, na kabla hatujatawanyika, basi nitamwalika mkuu wa kambi atazungumza machache aliyonayo, kisha tutakuwa tunapata ombi maalum la kufunga, ndipo tutakapotawanyika. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Habari ya ibada. Basi hatuna budi kumshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema sana katika maisha yetu. Ni kwamba mara baada ya ibada hii kuisha, nitaomba tutakuwa na zoezi la kupata chakula, na tukishapata chakula tutarudi hapa kwa ajili ya kuendelea na.